Mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, karibu tena katika siku nyingine kwenye kipindi chetu cha Kitabu cha Dhahabu, kipindi ambacho kinakupa nafasi ya kufahamu kuhusu vitabu mbalimbali vya roho ya unabii. Na kwa kipindi chetu, kwa sababu mwaka huu kitabu chetu tunachosoma ni Pambano Kuu, basi tumeona tuanze na kitabu hicho. Na hadi sasa tupo sura ya 7 na ya 8 ndio tutakayoongelea siku hii ya leo. Na kipindi chetu siku ya leo kinasema Jabali la Matengenezo. Upo nami Rebecca Dennis nikiwa naye Mchungaji Lutebekela. Mchungaji, habari ya siku ya leo?
Naam, salama kabisa.
Karibu kwenye kipindi chetu.
Shukrani.
Na tutaongelea Jabali la Matengenezo siku ya leo, tukiangazia historia fupi ya Martin Luther, mchango wake, lakini pia suala zima la matengenezo na wakongwe wengine wa matengenezo katika sura hizi.
Ndio.
Sasa kabla hatujaendelea na kipindi chetu, tupatie ombi.
Tuombe. Baba yetu mtakatifu ishiye mbinguni, tunakushukuru kwa ajili ya wasaa huu wa thamani. Tunaalika uwepo wako uwe pamoja nasi katika wasilisho hili. Mtazamaji na msikilizaji akabarikiwe, sote tukabarikiwe katika jina la Yesu, amina.
Amina. Mtazamaji wa kipindi chetu, kama nilivyosema hapo awali, leo tunaangazia sura ya 7 na ya 8 tukimwangalia Martin Luther, lakini pia tukiangalia wana matengenezo wengine akina Frederick wa Saxony na wengine wengine tutagusia siku hii ya leo. Mchungaji, nianze kwa kukuuliza, watu wengi wanamfahamu Martin Luther na tunaona ni mtu ambaye katika swala la dini yani ni mwanga unamwangazia sana katika matengenezo mbalimbali yaliyofanyika.
Ndio.
Sasa utuambie, Martin Luther alikuwa ni nani? Martin Luther alikuwa anatoka wapi? Yani historia ya Martin Luther kwa ufupi.
Asante sana. Martin Luther alizaliwa katika mazingira ya kimaskini sana kule nchini Ujerumani, na baba yake alikuwa ni mkulima maskini, lakini pia alifanya kazi katika mgodi ili kupata pesa kwa ajili ya elimu ya Martin Luther. Na Luther wakati anasoma alidhamiria kuwa mwanasheria. Lakini Mungu alikusudia awe mtumishi wake kwa namna ambavyo baadaye tutaangalia vizuri. Na baba yake alikuwa mtu wa akili sana. Pamoja kwamba alikuwa masikini, anafanya kazi migodini, lakini aliwekeza sana kwa kujinyima sana kwa ajili ya elimu ya watoto wake, akiwepo Martin Luther. Na hivyo alikuwa mwaminifu pia na mwenye msimamo na mnyofu, huyu baba yake na Martin. Na katika uwekezaji wao wa umakini mkubwa kwa elimu ya mafunzo ya watoto wao shuleni, huyu Martin Luther alipelekwa angali mdogo. Na sasa Martin Luther akiwa shuleni kule alipata changamoto kadha wa kadha, ikiwepo kufanyiwa ukali na ukatili, na hiyo ni kwa sababu ya hali duni ya umaskini wake, na mara kadhaa alishinda njaa, na Luther wakati mwingine alikuwa na kiu kabisa, anapata shida kwa nani, ale wapi, anywe nini. Lakini basi katika mazingira hayo magumu aliendelea kujibidisha kusoma. Martin Luther akiwa na umri wa miaka 18 alijiunga na chuo kikuu cha Erfurt. Hali yake ilikuwa nzuri zaidi kuliko shule ya awali. Na kwa hiyo matumaini yake makubwa katika miaka yake inayofuata yakawa na mwanga. Na hapa napo alikuwa chini ya nidhamu kali ya wakufunzi wake pia, na nidhamu ya kiakili ilikomaa kwa sababu hakuwa na namna nyingine. Lakini kitu ambacho Martin Luther amekuwa nacho kwa muda wote ni hofu ya Mungu ilikuwa ndani ya huyu Luther. Na hivyo hakushindwa kuanza siku kwa maombi. Kwa maana nyingine kwamba kila siku alikuwa anafanya maombi Martin Luther. Sasa katika historia yake, wakati akiendelea na kule chuo kikuu, ndipo kwenye maktaba kuu Luther aligundua Biblia ya Kilatini. Alipogundua Biblia ya Kilatini, Inaonekana kana kwamba malaika wa mbinguni alikuwa kando yake akimwongoza, na miale ya nuru kutoka kwenye kiti cha enzi ni kana kwamba inamfungulia hazina ya kweli ya Mungu. Kwa hiyo Luther alikuwa mwoga sana kumkosea Mungu. Yaani ni aina ya mtu ambaye ana hofu ya Mungu, mcha Mungu, ambaye kwake dhambi na uovu anaona ni tabu kabisa.
Mm.
Kwa hiyo shauku yake ya dhati ilikuwa ni kuondokana na dhambi na kuwa na amani. Kwa hiyo nini afanye sasa katika maisha haya? Alijiongoza kujiunga na nyumba ya watawa na kujiweka wakfu kwa ajili ya maisha ya utawa.
Mm. Mm.
Hivyo ndivyo Martin Luther ambavyo alikuwa maisha yake ya awali.
Mm.
Nikiona kwamba kwa kweli pamoja na kulia kwenye nyumba ya maskini, baba kwenye mgodi, na anaendelea kujinyima kwa ajili ya elimu ya Martin Luther na ndugu zake. Lakini Martin Luther yeye kama yeye, ile hofu ya Mungu na uchaji Mungu na nia yake ya kuwa mwanasheria, lakini Mungu anambadilisha kuwa mtumishi wake, inatia moyo sana.
Mm. Amina. Umeongelea nyumba ya utauwa. Hali ya utauwa ni hali gani?
Asante sana.
Mm.
Hali ya utauwa ni kule kuchagua maisha ya unyenyekevu kwa Mungu. Maisha ambayo unaona kama unakutumikia kanisa zaidi, maisha ambayo unajiepusha na maasi kwa Mungu, na ni maisha ya kujitenga na mivuto ya kidunia na kujifungia mahali fulani, usikutane na hayo
Mm. Vishawishi.
vishawishi vya kidunia kule na kule.
Mm.
Kwa hiyo ni kama unatafuta kuwa mtu wa maadili hivi, huo ndio utauwa.
Sasa utauwa unaweza kufanya mtu akasamehewa dhambi?
Utauwa kwa mujibu wake hauwezi kumfanya mtu asamehewe dhambi.
Mm.
Kusamehewa dhambi ni matokeo ya mtu kuungama na kutubu, ili asamehewe kupitia damu ya Yesu ambaye kwa kweli ndiye anayebeba hilo jukumu la kusamehe wakosaji.
Mm.
Kwa hiyo utauwa ili uwe wa manufaa unapaswa uwe baada ya msamaha, ndipo utauwa ufuate.
Mm. Mm. Mm.
Lakini utauwa kuleta msamaha hauwezi kuleta msamaha.
Mm.
Msamaha ni lazima kuwe na ungamo la dhati na toba ya dhati kwa Mungu kupitia Yesu Kristo.
Mm-hmm. Mchungaji, unadhani Martin Luther kule kuogopa kutenda dhambi, kumtii Mungu, ilikuwa ni uoga kwamba Mungu hana huruma kwa wakosaji?
Unajua Martin, asante sana. Martin Luther alikuwa amejifunza mambo kadhaa kuhusu Mungu, na inaonekana walimu wake na waliomwelekeza ilikuwa ni tofauti sana na Biblia inavyomweleza Mungu.
Mm.
Kwa hiyo kwanza yale maisha aliyoishi ya umaskini, lakini akawa kama ombaomba fulani hivi, anaishi maisha magumu ya njaa na hangaika, lakini wakati huo huo anajulishwa kwamba kuna habari ya jehanamu na mambo kama hayo.
Mm. Mm.
Yalimfanya aone Mungu kama Mungu mkatili hivi, na ni kama jaji asiye na huruma hivi, na mbona naniacha kwenye hali ngumu ya maisha hivi.
Mm.
Alikuwa na maswali mengi juu ya huyu Mungu, na ndiyo iliyomfanya aone kama hana huruma kwa wakosaji.
Mm.
Yeah.
Mchungaji, mpaka Martin Luther kuja kufahamu ukweli, umesema alikuwa amesoma kwenye maktaba akakutana na Biblia ya Kilatini, lakini je, kuna mtu ambaye alimsaidia Martin Luther kufahamu ukweli, na kama yupo alimsaidia kwa namna gani?
Oh, asante sana. Wakati Martin Luther anajibidisha kutafuta ukweli,
Mm-hmm.
Mungu ndiye aliyemuinua mtu. Luther hakumtafuta.
Mm.
Ni Mungu aliyemuinua mtu ambaye ni mwadilifu. Kwa jina lake aliitwa Staupitz.
Mm.
Na huyu mtu ndiye aliyemfunulia Luther ukweli kuhusu Mungu.
Sawa.
Kwa maana ya kwamba hapo awali Luther alikuwa na anamjua Mungu tofauti na alivyo kwenye Biblia.
Mm. Mm.
Anamjua Mungu mkali, mkatili, mkorofi, jaji asiye na huruma hivyo.
Mm.
Sasa huyu Staupitz ndiye ambaye alimsaidia Luther aache kutafakari hayo, lakini pia Luther alikuwa na shida ya kutafakari habari ya adhabu ya milele.
Mm.
Inamsumbua sana kwamba kuna adhabu ya milele na hivi. Kwa hiyo huyu ndugu Staupitz ndiye aliyemsaidia badala ya kutafakari adhabu ya milele, yeye amwangalie Yesu ambaye ndiye Mwokozi anayesamehe dhambi, na badala ya kujitesa mwenyewe kwa ajili ya dhambi zake ajitupe mikononi mwa Mkombozi.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo akamwambia amtegemee Mungu na kuweka maisha yake kwake na kutegemea upatanisho wa Yesu Kristo, na amsikilize mwana wa Mungu, maana alifanyika mtu ili ampatie uhakika wa upendeleo wa kimungu.
Mm. Mm.
Na huyu bwana akamsaidia Luther aendelee kumpenda yeye aliyempenda kwanza, kwa maana ya Mungu aliyemtoa Yesu kuja kufa na Yesu aliyejitoa kufa kwa ajili ya ukombozi.
Mm. Mm.
Sasa haya maneno ya Staupitz yalimgusa sana Luther, na Luther aliweza kushika ukweli na amani ikaja katika roho yake ambayo inasumbuka.
Mm. Mm.
Hayo ndio mwanzo wa utulivu sasa wa Luther.
Mm-hmm. Na mchungaji, baada ya kuona hivyo, mwandishi ameongelea swala zima la kuomba. Kuna aina ngapi za kuomba au kuna kuomba kwa namna ngapi?
Asante sana.
Na je, kuomba ni ibada ama unaweza kutofautisha kuomba na ibada?
Asante sana. Aina za maombi au aina za kuomba kwa uzito wake ziko nne. Kulingana na uainisho kwenye Biblia ziko nne.
Mm.
Na hizi aina nne kila mmoja ina lengo lake. Aina ya kwanza ya maombi ni maombi ya kusifu.
Mm.
Haya maombi ya kusifu ni kipengele kinacho toa sifa kwa Mungu kwa jinsi alivyo, kwa yale anayoyafanya na kwa ukuu wote, hivyo yani kuhusu Mungu alivyo na kuonyesha sifa.
Mm.
Na mwombaji anapofika kwenye kipengele hiki cha muhimu sana, ili Mungu naye huko aliko ajue kwamba naye ni kuja kuniomba ananifahamu vizuri, kwamba niko hivi, nimetenda hivi na ninafanya hivi.
Mm. Mm. Mm-hmm.
Hivyo ni maombi ya kusifu.
Mm.
Aina ya pili ni maombi ya kutubu au kuungama. Mwandishi mmoja katika Zaburi 51 ni kama ameandika karibu sura nzima ya ombi la kutubu na kuungama. Hili ombi ni ombi la kumweleza Mungu kwanza jinsi ambavyo mimi ni mdhambi na ninahitaji msamaha wake.
Mm. Mm-hmm.
Sasa kutubu na kuungama vinapokuwa pamoja, kuungama ni kukiri,
Mm.
lakini kutubu ni kujutia kila ambacho nimemkosea Mungu.
Mm-hmm. Mm.
Na vinapoungana pamoja ndipo vinaleta toba ya kweli ambayo inamfanya aliyepitia ombi hili imzalishie hali ya kuchukia dhambi na kutokurudia dhambi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kutubu ni ombi la pili na ambalo kwa kweli ndilo tunatubu kwa Mungu makosa labda dhambi tunatubu kwa Mungu, lakini tukubaliane tu kwamba kulingana na fundisho la Biblia, ikiwa mwombaji ana mambo amemkosea binadamu mwenzake,
Mm. Mm.
maelekezo ya neno la Mungu inasema asiende kwa Mungu kufanya toba na Mungu kabla hajawekana sawa na aliyemkosea.
Sawa.
Kwa hiyo tuliokoseana tunaungamiana, lakini dhambi tunaungama kwa Mungu, kwa maana ya kwamba inawezekana ni kosa hilo hilo, labda umemwibia mtu au umempiga mtu.
Mm-hmm. Tunaungama kwa Mungu. Mm. Mm. Mm-hmm.
Hilo kosa kwa mtu umemkosea, ila kwa Mungu umetenda dhambi.
Mm-hmm. Okay.
Kwa hiyo kwa yule mtu uliyemkosea Unaenda muwekane, uungame kwake makosa, sio dhambi.
Mhm.
Kwa hiyo makosa tunaungama kwa watu, dhambi kwa Mungu.
Mhm. Kwa Mungu.
Aina ya tatu ya maombi ni maombi ya shukurani.
Mm.
Maombi ya shukurani, mwandishi katika Zaburi 136 ameandika vizuri, moja ya sura muhimu sana ya shukurani.
Mm.
Na maombi ya shukurani yenyewe analenga kushukuru vile Mungu amekutendea. Mungu amenitendea. Na unaorodhesha, sio wewe peke yako, lakini alivyotenda kwa wenzako, alivyotenda katika jamii, alivyotenda kwa nchi, katika jumuiya na kadhalika.
Mm.
Yaani jinsi ambavyo Mungu anatenda mambo. Sasa ni ile kusema asante, asante na kushukuru kwa hili na kadhalika.
Mm.
Kwa hiyo na kila mwanadamu ambaye ameumbwa na Mungu ana vya kushukuru.
Mhm.
Kwa sababu tangu mtu azaliwe mpaka anapofikia umri alionao amepitia mengi.
Ni kweli.
Na ukweli ni kwamba napaswa tambue kwamba Mungu ndiye mlinzi wake, ndiye mtunzaji wake, ndiye mruzuku wake.
Mm. Mm.
Kama ni kuzaliwa, kama ni kusoma, kama amefikia hatua ya gani, kama amefikia hatua ya ndoa na kadhalika, ajira na kadhalika, vyote hivyo atambue uwepo wa Mungu kwenye hatua zake zote, na hivyo atoe shukurani.
Mhm. Mm.
Hiyo ni ombi la shukurani, nalo huwa lina mandhari yake nzuri sana.
Mm.
Na aina ya nne ya ombi ni la pekee sana, ndugu mtangazaji, la pekee mno.
Mm. Mhm.
Lenyewe linaitwa ombi la kudai ahadi. Na baadhi ya wanazuoni wanaita ombi la kulalama. Ni ombi la pekee sana kwa maana ya kwamba ni vile unaweza mtu amekabiliwa na jambo kabisa kubwa na anagundua hapa katika ubinadamu wa kawaida haliwezekani, lakini akagundua yuko Mungu anayefungua njia pasipo na njia,
Mm. Mhm. Mm.
na akaamua kudai ahadi. Kwa nini? Mungu ameahidi utunzaji na ulinzi, uokozi, ukombozi na vyote.
Mm.
Na Biblia hii katika sura kadhaa, mojawapo ni Wafalme wa Pili sura 19, yule mfalme alidai ahadi ya Mungu pamoja na kwamba alikuwa amekabiliana na maadui wenye nguvu kuliko yeye.
Mm. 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 Mhm.
Alikubali kabisa wana nguvu kuliko mimi, lakini wewe Mungu una nguvu kuwashinda.
Mm.
Kwa hiyo akadai ahadi ya Mungu ya kumtetea, na Mungu akaingilia kati akamtetea.
Mm. Mm.
Kwa hivi ahadi ya maombi ya kudai ahadi au ya kulalama ni ya kusalimisha jambo fulani gumu. Mwingine kwenye Biblia ni Hana. Hana alikuwa mke wa Elkana na alikuwa ni mke wa kwanza.
Mm.
Akawa Hana hazai, Elkana akamwoa kuwa mke wa pili kwa Penina.
Mm.
Huyu Penina akawa anazaa mke wa pili na anambeza mke wa kwanza Hana ambaye hazai. Hana inavyoonekana alijaribu kuomba hata kuhani Eli amwombee.
Mm.
Najaribu kueleza hilo kwa sababu zama zile makuhani walikuwa wanashughulika, lakini hakupata matokeo yote.
Mm.
Kwa hiyo wakati fulani, siku fulani, Hana akasema mwenyewe sasa, yeye akaamua kwenda hekaluni kumwomba Mungu mwenyewe, na yalikuwa ni maombi ya kulalama.
Mhm.
Kwa nini iwe hivi? Kwa nini nibezwe?
Mm.
Kwa nini nimedhalilika? Kwa nini sina mtoto? Ndiye akamwambia Mungu, ukinipa mtoto nitamtoa wa kwako.
Mhm. Mm.
Na lile ombi Mungu akalijibu muda sio mrefu, na akapata mtoto akamwita Samuel, na kama alivyoahidi akamkabidhi kwa Mungu muda ulipofika, lakini baadaye Mungu akamwongezea watoto wengine.
Mm. Mhm. Mm.
Kwa hivi nilikuwa naeleza habari ya aina kuu za maombi kwamba ni nne na kila moja ina uzito wake.
Mhm. Mm.
Na si mkao mmoja wa maombi mtu anaweza akafanya yote, lakini inawezekana akafanya mawili matatu.
Mm. Sawa.
Akifanya na la nne basi ana mizigo mingi sana na inakubalika. Sasa kwenye maombi huwa tunajaribu kueleza kwamba unapokwenda kwenye maombi ni vizuri kabla hujaeleza haja zako kwa Mungu
Mm. Mhm.
ujitathmini kama una mapungufu yoyote ya una jambo lolote na Mungu ambalo umekosea, ili uanze toba kabla ya kuomba mahitaji.
Mhm. Kabla ya okay.
Kabla ya kuomba mahitaji. Lakini kusifu kunaanza hata kabla ya toba.
Mm.
Sawa.
Lazima usifu kwanza ili utambue uwepo wa Mungu na nguvu zake na uwezo wake na hayo yote.
Mhm.
Unaweza ukashukuru pia yale kutendea tayari, ili kuonyesha kwamba hata sasa nategemea utanitendea.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ndipo ingie kwenye toba na maungamo ili kufungua mlango kwa mahitaji unayopelekea Mungu siku hiyo.
Mhm. Sawa. Mhm.
Yaani kati ya kitu ambacho ni ibada kubwa ni maombi.
Kwa hiyo haina haja ya kuhubiri wala kusoma neno la Mungu.
Sasa hivyo tunasema ni vipengele vya ibada.
Mm.
Sio ibada sasa ya kwamba ukishaomba hakuna haja ya kuhubiri neno la Mungu.
Ah, kumbe maombi ni kipengele cha ibada.
Cha ibada.
Okay.
Sio kwamba ukishaomba sasa kuhubiri hakuna haja.
Eh.
Ndio tunasema pamoja na maombi kuna kusoma neno, kuna kusikiliza neno na kuna kumrudishia Mungu zaka na sadaka.
Okay. Mhm. Mhm.
Hivyo ni vipengele vya ibada kabisa.
Sawa.
Lakini unapokuwa private, unapokuwa peke yako mahali fulani, ombi laweza kuwa tosherevu kabisa kwa ibada ya wakati huo.
Mhm. Mm. Okay.
Hata kama hujasoma neno kabisa.
Mm-hmm.
Yeah.
Sasa hiyo limejibu maswali yangu yote yaliyokuwa yanafuata. Tukiendelea mbele, kabla hatujaenda kwenye pumziko, mchungaji, kuna wakati Martin Luther alienda Rumi. Sasa ni kitu gani ambacho kilimfanya aende Rumi na ni kitu gani huko Rumi kilichomfanya mtazamo wake ukabadilika kuhusu swala zima la imani?
Nakumbuka mambo makubwa sana matatu yanayotajwa. Moja, alikutana na kufuru. Yani mambo ya kumkufuru Mungu yakiendelea kule Rumi. Lakini pia alipojichanganya na watawa na wakazi, akutana na kitu kingine, na vitu vingine viwili tena.
Mm.
Akutana na ubadhirifu mkubwa kabisa, lakini na ufisadi. Na hivyo kwa kweli akiwa kule Rumi aliona kuwa uovu umejaa miongoni mwa matabaka yote ya viongozi wa kanisa. Yani kama ni kufuru, kama ni ubadhirifu, kama ni ufisadi, haina asiye wa kanisa na wa kanisa.
Mm.
Ndani ya kanisa pia aliyakuta.
Mm.
Na zaidi pia inaeleza jinsi ambavyo alikuta mizaha.
Mm.
Mizaha kutoka kwa maaskofu. Sasa mwisho ni kama naona anajawa na hofu tena kwamba anaona hata kufuru wakati wa misa yani makufuru yanaendelea, ilimsumbua sana.
Mm. Mm.
Ilimsumbua sana huyu Martin Luther. Na sasa hii ilibadilisha mtazamo wake na kile alichofikiri juu ya mambo ya kanisa la Rumi.
Mm.
Maana awali alidhani atakwenda kuwa mtawa fulani hivi, lakini mambo yamebadilika baada ya kukuta mambo yalivyo.
Mm. Mm. Mm.
Yeah.
Sawa. Sasa kuna kitu mwandishi aliongelea kuhusu ngazi ya Pilato. Unaweza ukakiongelea kwa ufupi?
Ya ngazi ya Pilato ni ngazi ambayo iliaminiwa kuwa Yesu aliteremkia alipotoka kwenye ukumbi wa mahakama ya Kirumi. Na wao inaaminika kwamba ngazi hiyo ilihamishwa kimuujiza kutoka Yerusalemu hadi Roma.
Mm.
Ngazi hii ilithaminiwa na kuheshimiwa sana.
Mm.
Na unajua siku moja wakati huyu Martin Luther akipanda ile ngazi, maana ilitakiwa ipandwe kwa magoti.
Mm. Mm.
Hii ngazi ya Pilato
Mchungaji, usiwe kwa miguu ni kwa magoti.
kwa magoti. Iliheshimiwa sana. Yani ilikuwa ni lazima ipandwe kwa magoti. Sasa wakati Martin Luther siku moja akifanya hilo zoezi la kupanda ngazi ya Pilato iliyoheshimiwa sana na Warumi kwa magoti, alisikia kwa ghafla sauti kama radi ikimwambia, mwenye haki ataishi kwa imani.
Mm. Mm.
Na Martin Luther
Mm.
akasimama ghafla mara moja na akaondoka pale kwa aibu kubwa kabisa na hofu nyingi.
Mm.
Na alipogeuza uso wake kutoka Roma, alikuwa amegeuza moyo wake pia kutoka Roma.
Mm.
Na tangu wakati huo akajitenga na kanisa la kipapa. Yaani kujitenga na kanisa la kipapa kukaanza kuwa kukubwa baada ya hilo zoezi la ngazi ya Pilato.
Mm. Okay.
Na ile sauti hasa iliyomwambia mwenye haki ataishi kwa imani.
Iliyomwambia mwenye haki, okay, ataishi kwa imani. Mchungaji, tugusie swala la msamaha alafu tuende kwenye pumziko. Kwenye swala la msamaha, mtu anahitaji kupewa cheti kwamba umesamehewa, sasa cheti hichi hapa, unaweza kwenda.
Asante sana. Kulingana na fundisho la Biblia
Mhm.
juu ya msamaha, kama ambavyo nimetangulia kusema huko awali kwamba msamaha ni unatolewa na Mungu mwenyewe kupitia Yesu Kristo kwa mtu aliyetubu.
Mm. Mm.
Na kulingana na fundisho la Biblia hakuna cheti cha aina yoyote cha uthibitisho wa msamaha wa dhambi.
Mm.
Sasa Rumi walikuwa wanatoa vyeti vya msamaha kwa kweli kama njia ya kukusanya fedha kwa waumini,
Ulikuwa unalipia
na unalipia kabla hujafanya dhambi
kwamba unalipia in advance kwamba nitafanya dhambi, kwa hiyo nalipia cheti.
in advance kabisa. Na kila dhambi ilikuwa na bei yake.
Okay.
Ilikuwa ni jambo la pekee sana kwamba katika wakati huo inaonekana mauzo mengi yalifanyika ya fedha.
Mhm.
Unajua mwanadamu ni mwanadamu.
Mm.
Ukishamwambia nunua cheti ufanye dhambi umeshasamehewa in advance. Mwanadamu ni wa ajabu kabisa.
Kwa bei yoyote.
Yani ni kulingana na pesa aliyonayo.
Mm.
Tajiri atanunua vingi kabisa, nyingi, anamesamehewa dhambi kabisa.
Kwa sababu atende dhambi nyingi, amesamehewa kabisa. Mm.
Sasa maskini asiye na hela ndiye itabidi ajimie sana kununua. Anyway, ni jambo la ajabu sana. Lilikuwa jambo la ajabu sana kipindi hicho.
Sasa kwa mantiki hiyo, wokovu hauwezi kununuliwa kwa fedha.
Ni kweli kabisa kwamba wokovu kamwe hauwezi kununuliwa kwa fedha, maana kulingana na mpango wa Mungu wa wokovu,
Mm.
wokovu ni bure kwa njia ya neema ya Yesu Kristo.
Mhm.
Maana gharama yote ambayo ni kubwa kuliko zote, ambayo ni damu ya Yesu, Yesu alipa msalabani.
Mm. Mm. Sawa.
Kwa hiyo mwanadamu yeye kupata wokovu ni kumwamini tu Yesu.
Mhm.
Akishamwamini Yesu anapokelewa kama mtoto wa Mungu, na huyu Yesu aliyempokea mtoto wa Mungu anamwezesha kuishi maisha ya ushindi dhidi ya dhambi.
Mm. Mama. Mhm. Mm. Mhm. Na kuna umuhimu gani wa kuungama dhambi kwa njia ya maombi?
Muhimu wake ni kwamba unajua, kwa sababu haiwezekani kulipia chochote,
Ehe, sasa tunaomba sasa.
haiwezekani kulipa chochote.
Kuna umuhimu gani sasa mimi niende kuomba badala ya kulipia cheti?
Umuhimu ni huu kwamba kama unalipa cheti unapoteza hela, kwa sababu swala la msamaha wako wa dhambi
Mhm. Mm.
Yesu ameshalipa gharama yake.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kilichobaki wewe unapofanya ombi, maana yake unakubaliana na kile Yesu alifanya kwa ajili yako msalabani.
Mm. Mhm. Mm.
Kwa hiyo ombi ni la kujisalimisha na kukubali kwamba msamaha na wokovu vyote Yesu ameshavinunua kwa ajili yangu, na hivyo dhambi inaungamwa kwa maombi ya imani kwa Mungu, na sio kwa cheti chochote na sio kwa malipo yoyote.
Mhm. Okay. Mm. Mm. Mhm. Mm.
Labda niseme ndugu mtangazaji kwamba hata tunapotoa zaka na sadaka kanisani hatununui wokovu, hatununui wokovu.
Mhm. Mm.
Hata tunaposhika amri za Mungu hatununui wokovu.
Mm.
Hayo yote ni kusema Mungu asante kwa kuniokoa.
Mm.
Kusema Mungu asante kwa kuniokoa.
Mhm.
Na yeye Mungu yuko tayari kumsamehe yeyote atubuye.
Okay.
Biblia ina visa vya watu waliofanya dhambi nzito sana, tukiacha dhambi za ambazo haziko ndani ya Biblia.
Mm.
Mfalme Manase, kusoma kisa chake mpaka unaogopa.
Mm. Mm.
Karibu miaka 50 ya utawala wake alifanya dhambi kubwa mbaya sana, lakini kabla ya kifo chake alipoungama, Mungu akamsamehe.
Mm.
Kwa hiyo kinacholeta msamaha ni toba na sio cheti. Mtu anaweza kununua cheti na akafa na dhambi zake, maana cheti hakifanyi chochote.
Mm. Mhm. Mm. Ukisema hivyo kwa mfano wa Manase, kuna mtu anaweza kusema basi mimi nitatenda dhambi we, afu nikikaribia kufa natubu dhambi.
Asante sana. Hilo nalo sasa, wale kuna msemo nasema bahati ya mwenzio usilalie mlango wazi, kwa sababu hakuna jua atakufa lini.
Ni kweli.
Kwa hiyo kwenye kesi ya wokovu ni kuwa tayari wakati wote, yani ni kuwa sawa upande wa mapenzi ya Mungu wakati wote, badala ya yani ulipojua mapenzi ya Mungu ni vizuri kufanya toba na maungamo na kuishi.
Mm. Mm. Mm.
Labda mtangazaji, cha kukumbuka ni hiki. Hata baada ya kutubu na kuungama, mwanadamu anaweza kuanguka dhambini, maana bado kwenye msitu wa dhambi.
Mhm. Mm.
Lakini kinachomsaidia ni kwamba anapoanguka dhambini na ainuka, kumbuke kuna Yesu aliyemfia msalabani, aungame na kutubu na kutembea kwenye barabara.
Amina. Mhm. Amina.
Yeah.
Mchungaji, tunaenda kwenye mapumziko kidogo, tukirejea tutaendelea na kipindi chetu. Mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, mpaka hapo kwa sasa tunaenda kwenye mapumziko kidogo, na baadaye tutakaporudi tutaendelea hapo tulipoishia. Upo nami Rebecca Dennis nikiwa naye Mchungaji Mtebekela. Karibu sana. Karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, tuendelee na kipindi chetu cha kitabu cha dhahabu, na siku hii ya leo tunaongelea swala zima la jabali la matengenezo. Tumeanza kumwongelea Martin Luther, tumejua alikuwa nani, tumejua safari yake nzima mpaka alipokuja kugundua ukweli na kugeuza mgongo wake kuachana na Rumi. Lakini pia tumeangalia swala zima la msamaha. Tumeona kwamba msamaha hauwezi kununuliwa wala huwezi kulipia msamaha kabla ya kutenda dhambi. Lakini pia tumeona kuhusu swala la maombi. Tumeona kuna namna nne za kuomba. Kuna kuomba msamaha, kutubu, kuna kushukuru, kuna kulalama ama kutaja mahitaji yako, na ombi lingine ni kusifu. Lakini pia mchungaji ametuelezea mambo kadhaa kuhusiana na swala zima la ngazi ya Pilato, jinsi ilivyokuwa na ilikuwaje mpaka Martin Luther ikafika wakati amefika sehemu katika upandaji wa ngazi yake, lakini akaamua kunyenyuka na kushuka. Mchungaji, tunapoendelea mbele, Luther tunaona mwandishi amemwandika kwamba aliwavutia watu wengi kwenye kazi yake. Sasa ni kitu gani alichofanya kikawavutia watu? Ni watu gani hao? Lakini pia hali hiyo ya kuvutia watu wengi kuhusu kazi aliyokuwa anafanya ilisaidiaje kazi ya Martin Luther kusonga mbele hasa kwenye swala la imani?
Asante sana. Baada ya Luther sasa kuanza kazi ya uhubiri wa Injili, maana ukweli ni kwamba baada alipotoka pale kwa ngazi ya Pilato, alipoacha hilo jambo, alipogeuzia mgongo Rumi, aliingia kwenye shughuli ya kutangaza matengenezo sasa kwa ujasiri mkubwa kabisa, na hivyo akawa shujaa wa ile kweli, na sauti yake ilikuwa inasikika vizuri toka mimbarani kwa watu wengi, na sauti yake alikuwa anatoa onyo kali na la dhati.
Mm-hmm. Mm. Mm-hmm. Mm. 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 Mm.
Ni nini anaongea? Alikuwa anawaambia uhalisia wa ubaya wa dhambi, na akawafundisha kwamba haiwezekani mwanadamu kuokolewa kwa matendo yake mwenyewe au kupunguza hatia au kuepuka adhabu.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo akawafundisha pia kwamba hakuna chochote bali toba kwa Mungu na imani katika Kristo kinachoweza kumwokoa mwenye dhambi.
Mhm.
Kwa ujumla ni kwamba kwa kuwa anawafundisha watu ambao walikuwa wamelemewa na vyeti vya msamaha na wengi walishatoa pesa nyingi, na sasa anawafumbua macho kwamba kumbe agenda yao walipaswa kabidhi kwa Yesu kwa toba na maungamo bila senti hata moja.
Mm. Mm. Mhm.
Kwa kweli hilo neno na huo ujumbe uliwagusa watu.
Mm.
Na unajua zaidi ya hapo pia Martin Luther aliweka matamko 95 dhidi ya fundisho la vyeti vya msamaha,
Sawa.
akipinga kabisa. Na hivyo mafundisho yake na matamko yaliwavuta watu wote, maana yalisomwa na kusomwa tena na kusomwa tena na watu wengine wayakariri kabisa.
Mm.
Sasa ni watu gani walivutiwa? Kwa kweli katika nchi, karibu nchi yote ya Ujerumani mafundisho ya Luther yalienea, na hivyo wasomi na wasio wasomi na watu wa kawaida, wakulima na wafanyabiashara, watu wa aina zote walivutiwa sana.
Mm. Mhm. Mm.
Waligundua ya kwamba kwa kweli ni kana kwamba sasa ni kitu fulani kilikuwa kwenye jicho kimetoka, sasa tunaona.
Mm. Mhm.
Yaani kama yule kipofu sasa naona.
Mm.
Sasa ulienea kiasi gani ujumbe huu wa Luther? Kwa kweli kama nilivyokwisha kusema, Ujerumani karibu yote ilifika na ujumbe wa Luther.
Mm.
Na kuna eneo fulani uliuliza, nadhani naweza kuwa na
Kuhusu utawa wa Luther, unadhani Luther alisikilizwa na watu kwa sababu hapo awali alikuwa mtawa ama ni kwa sababu ya kile alichokuwa anakiongea?
ya, nashukuru sana. Sasa kwamba alikuwa mtawa hapo awali ambaye sasa anahubiri wokovu bure katika Kristo, kwa kweli kulimfanya Luther asikilizwe na watu wengi.
Mhm. Mm. Mm. Mhm.
Kwa nini? Ni kwa nadra sana kumwona mtawa anaachana na mfumo wa uuzaji wa vyeti vya msamaha, anatangaza msamaha bure.
Mm. Bure. Mm.
Hilo jambo wote wanaolisikia linagusa mioyo.
Mhm. Amina.
Tukiacha wale ambao ni waanzilishi wa hiyo shughuli ya vyeti, lakini wale wapokeaji ambao wamegharimika hela nyingi, lakini wanaona kama wanapoteza hela tena.
Mm. Mhm. Mm. Mm. Mhm.
Kwa hiyo walipokea ujumbe na kuuthamini sana kabisa, na kwa namna hiyo ndio ilifanya pia ujumbe wa Luther wa matengenezo uendelee kusonga mbele.
Amina. Mchungaji, mwandishi amemwongelea Luther kama jasiri, lakini pia kuna sehemu akamtaja Luther kwamba aliitwa mzushi. Sasa ni vipi Luther alikuwa jasiri na ni kwa nini Rumi walimuita Luther mzushi?
Asante sana. Ujasiri wa Luther tunapotazama kwenye historia yake ya kuhubiri matengenezo,
Mm.
mojawapo ni jinsi alivyokuwa tayari kutetea Injili kwa gharama yoyote.
Mm.
Alipojitoa kuhubiri habari ya Injili, kuokovu kupitia Yesu Kristo na damu yake, yeye alisema maneno magumu kabisa.
Mm.
Mojawapo ya statement kuweza kuikumbuka ilisema hivi: sio juu yangu kuamua ikiwa maisha yangu au kifo changu vitachangia zaidi katika wokovu wa wowote.
Mm. Mm.
Yaani iwe maisha au kifo cha kwangu,
Na kifo. Mm.
chochote chaweza kuwa, ila kifo au maisha hayachangii wokovu wa mtu yeyote. Damu ya Yesu peke yake yatosha.
Amina.
Kwa hivi huu ujasiri wa kwake sasa anajaribu anaonyesha kabisa kwamba mfuasi wa matengenezo, kwa maana mfuasi wa Injili ya Yesu, hapaswi kutoa mwanya wowote au nafasi yoyote ya kumpatia ushindi adui.
Mm. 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 Mm.
Badala yake ni kusonga mbele mpaka ushindi upatikane.
Mhm.
Kwa hivi kule kujitoa muhanga kwake, kule kuwa tayari kutumika kwa namna yoyote, kuwa tayari hata mpaka kumwaga damu kwa ajili ya Injili, hayo ndio aliyemfanya aitwe jasiri wa Injili.
Mm. Mhm.
Sasa Kwa nini sasa wakati fulani tena anaitwa mzushi?
Mm.
Ukweli ndugu mtangazaji, ni kwa sababu kumbuka alikuwa kule mtawa, na kumbuka waliamini moja ya watu ambao wangekuwa watendaji wazuri wa Rumi, na sasa amehama Rumi, anaanza kuihubiri tofauti, anaanza kukemea yale mambo ya msamaha na mambo yote yaliyokuwa yanaendelea Rumi ya ufisadi na kadhalika, lakini kwa mwavuli wa dini.
Mm. Mhm. Mm. Mhm. Mm. Mhm.
Kwa hivi wao wakaona sasa huyu wampachike neno mzushi, kwa maana ya kwamba maana ya mzushi ni anayesema ambavyo havipo.
Mhm.
Ehe. Kwa hiyo kwa wao wanaona kwamba huyu Luther anatangaza na kukemea haya mambo ya vyeti vya msamaha na kuiumiza Rumi.
Mhm.
Kwa hivi yeye amezua, ni mzushi kutangaza kinyume na yale ambayo Rumi inaamini na Rumi inafundisha.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo kufundisha kinyume na Rumi kufundisha ndio kunafanya aitwe mzushi.
Mm. Sasa kitendo cha kuwa mtaua na kitendo cha kutoka kwenye utaua kwenda kwenye Ukristo niseme, hiyo ni Waingereza wanasema 360, yani amegeuka duara, yani kabisa, akaacha kuhusiana na Urumi akaenda kwenye Ukristo. Sasa ufia dini unakuja wapi? Maana mwandishi amemwandika kama mfia dini.
Asante sana ndugu mtangazaji, kwamba huenda moja nirudi kidogo kwenye swali
Mm.
kwamba ametoka Rumi akawa Mkristo. Huenda ni hivi, kwa Warumi wao waliamini ndio Ukristo wenyewe.
Okay.
Tofauti yao ilikuwa ni matengenezo.
Mm.
Kwa hiyo anatoka Rumi Ukristo kuingia kwenye Ukristo wa matengenezo.
Mm. Okay, sawa.
Hiyo ndiyo hoja ilipo.
Mm. Mm.
Kwa nini? Kwa sababu ameona kule kuna uozo mwingi wa kiroho umeendelea, na ili uweze kufaulu kutoka kwenye uozo ni lazima ufanye matengenezo.
Mm. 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 Sawa.
Na inavyoonekana hakukuwepo fursa ya mtu kutengeneza kibaki ndani.
Mm. Mm.
Unapoonyesha ni mwana matengenezo, unahubiri wokovu kupitia Yesu badala ya vyeti vya msamaha, wewe ni mzushi na hawezi kukuvumilia.
Mhm. Mm. Mhm.
Kwa hivi ndio maana kutoka kwake Luther kuna mwingiza kwenye mwana matengenezo jasiri, kwa sababu anakemea hicho alichoona uovu kule Rumi.
Mhm. Sawa. Mhm. Uovu ya. Mhm. Na hapo sasa kwa sababu alivyoachana na Rumi akaitwa na mzushi, na hiyo statement uliosoma akasema either ni uhai wangu ama ni kifo changu. Kwa hiyo hiyo sentensi ama hayo maneno aliyosema ndo akampa lile jina la mfia dini ambalo mwandishi ameliongelea.
Ni kweli kabisa. Unajua mfia dini anapaswa atambuliwe hivyo kwa sababu ya ule ujasiri na utayari na udhubutu wa kuwa tayari hata kufa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo haitwi mfia dini baada ya kufa, lakini anaitwa mfia dini kabla hajafa kwa sababu ya ule ujasiri alio nao na uthubutu wa kutetea ile kweli.
Mm. Mhm. Mm.
Na ndivyo anaweza kueleza kwamba hicho ndicho kinachomfanya aitwe mfia dini.
Mhm. Aitwe mfia dini.
Yeah.
Sawa. Roho Mtakatifu aliingilia vipi katika wakati wa Luther ukilinganisha na Pilato kipindi kile cha Agano Jipya?
Wakati wa Luther tunaona Roho Mtakatifu akiingilia sana, na ni kweli kabisa.
Mm.
Wakati wa Agano la Kale, Agano Jipya samahani, wakati wa Agano Jipya, hasa wakati Yesu anashughulikiwa, ni kana kwamba hatuoni Roho akiingilia kati ili kumutoa pale.
Mm. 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 Mhm. Mm.
Hata wakati yule Yakobo kiongoza na uwawa, hatuoni kama anaingilia kati kutoa pale, lakini tunamwona wakati wa Luther Mungu akiendelea kumpigania kwa namna mbalimbali.
Mm. Mm.
Kwa namna mbalimbali. Kwa hiyo tunajaribu kuona ya kwamba tunathibitishwa ya kwamba wakati wa Martin Luther Roho Mtakatifu alishughulika zaidi na kudhihirisha mambo zaidi kuliko ule wakati wa Agano Jipya, hasa wakati Yesu anashughulikiwa.
Mm. Mm. Mm.
Yeah.
Sasa ni nini alichofanya Luther ambacho kilimfanya, yani alipokuwa mafichoni? Maana kuna muda mwandishi alionyesha kwamba Luther alienda mafichoni. Sasa huko mafichoni ni kitu gani alichofanya na kilichangia vipi katika kazi yake ya kueneza Injili?
Labda ndugu mtangazaji, kabla sijaenda huko, nirudi kukazia kidogo na kufanua vile Roho Mtakatifu alishughulika wakati wa Luther.
Mhm. Mm. Sawa, karibu.
Wakati wa Luther, hasa wakati anapelekwa kwenye lile baraza. Nakumbuka lile baraza ni viongozi wa nchi, waheshimiwa.
Mhm.
Kwa hiyo wakati fulani anaingiwa na hofu na wasiwasi kwamba nitakuwa salama, maana ni kama machongezi yalishafanywa kutoka Rumi ili wamshughulikie mumalize.
Mm. Mm. Mm.
Na Roho Mtakatifu aliinua watu fulani mule ndani.
Mm.
Mmojawapo ninampata Melanchthon, jemadari na jemadari mkongwe na Staupitz.
Mm.
Utakumbuka Staupitz ndiye aliyemsaidia kujua ukweli, kwa hiyo aliinua na Roho Mtakatifu, Mungu alimuinua.
Najaribu kufahamu, yes. Mhm. Mm.
Lakini kuna mtu anaitwa Melanchthon ambaye wakati Luther anakata tamaa, mambo yanaona hayaendi vizuri, Melanchthon akainuliwa tena kumtia moyo, ni kama anakuwa msaidizi wake.
Mm. Mm. Mhm.
Lakini wakati anapelekwa kwenye jukwaa ili aweze kuwaambia watu mambo hayo yaliyomleta kule Rumi, kwenye baraza, yuko jemedari mkongwe katikati ya ule mkutano alimnong'oneza Luther maneno ya pekee sana ya kumtia moyo.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hivi, lakini zaidi ya hapo, tukienda kule mbele tunamkuta tena Frederick wa Saxony ambaye anampatia hekima ya juu sana kupanga namna ya kumhifadhi mwana matengenezo asidhuriwe na wenye hasira dhidi yake.
Mm. Mhm. Mm.
Naye aliinua pia. Sasa haya yote na mengine yanaonyesha jinsi ambavyo Roho aliingilia kati, Roho Mtakatifu, ili kuwezesha kazi ya Luther na wakati fulani kumuokoa pia dhidi ya hatari iliyokuwa mbele yake.
Mm. Mm. Mm.
Sasa ndipo nije kusema hilo ambalo nataka kusema sasa, ulirudie sasa.
Mm. Sasa aya, sawa. Luther alipotoka akaenda mafichoni kule panaitwa Wartburg.
Naam.
Ni kitu gani alifanya na kitu hicho kilichangia vipi safari yake katika swala zima la uenezaji wa Injili?
Asante sana. Unajua ndugu mtangazaji, huyu anaitwa Frederick wa Saxony alikuwa mmoja wa viongozi wa eneo lake la utawala.
Mhm. Mm.
Alipojua njama zilizopangwa dhidi ya Luther baada ya kutoka kule kwenye baraza, bado alitaka kumfuatilia kwamba muda wake ukifika wamkamate.
Mhm. Mm. Sawa.
Huyu Frederick ndiye aliyemtengenezea maficho na akamwenda kuweka mahali fulani ambako hao maadui zake hawapajui kabisa.
Mm. Mhm.
Sasa akiwa mafichoni, ninachofurahia kukuambia ndugu mtangazaji na yule msikilizaji pia na mtazamaji kwamba alipokuwa kule mafichoni Wartburg, Luther alitumia kalamu kufanya vitu vikubwa.
Mm. Okay.
Yaani kwa ufupi tunasema kalamu yake haikukaa kivivu, kwa sababu ndio muda ambao Luther aliandika vijizuu na vijizuu, makala kwa makala, kupitia kalamu yake, na hivi vijizuu vikasambaa nchi nzima ya Ujerumani, vikiambia zile kweli zote alizotangaza na kuzihubiri, na amenyamazishwa huko mafichoni, lakini kupitia hivi vijizuu ukweli ukaendelea kusambaa.
Mm. Mm. Mhm. Mm. Mhm. Mm.
Lakini pia ni muda wake wa mafichoni Luther alitafasiri Agano Jipya tulionalo sasa kwenye Biblia katika lugha ya Kijerumani.
Mm.
Na tendo hilo watu wengi waliangaziwa neno la Mungu zaidi kwa lugha ya Kijerumani kuliko kutoka Kilatini kwenda Kijerumani.
Mm. Mhm. Mm.
Kwa hivi ndivyo tunayosema kwamba akiwa mafichoni Luther alifanya kazi kubwa sana kuliko huenda alivyokuwa huku, kwa sababu maandishi yanasambaa zaidi kuliko jukwaa moja lililosimama mahali fulani hivi.
Mm. Mm. Kuliko. Mhm. Ni sawa mchungaji. Nashukuru kwa hilo. Sasa swali langu la mwisho tukiwa tunafunga kipindi chetu, tunawezaje kumfananisha Frederick wa Saxony na Kornelio wa kwenye Biblia?
Oh, asante sana.
Eh.
Nafurahia kwa kweli, Kornelio namfurahia sana soma kwenye Biblia hapo, lakini na kwenye kisa hiki cha kitabu cha dhahabu Frederick wa Saxon amenifurahisha sana kwa sababu huyu Frederick aliyahifadhi maisha ya Luther kwa namna ambayo inavyoonekana ni kana kwamba alikuwa upande wa Luther na kutetea uhai wake kuliko upande wa maadui wa Luther kwa kipindi chote wakati Luther anafanyiwa ambayo aliyofanyiwa.
Mhm. Mm. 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 Mm.
Sasa tukirudi kwa Kornelio wakati wa Paulo, huyu Kornelio aliwafadhili watumishi wa Mungu waliokuwa wakieneza Injili kwa namna ya pekee sana.
Mhm.
Na unajua Kornelio huyu yeye alikuwa mcha Mungu akiwa nyumbani kwake, na Mungu akatuma ujumbe kwamba sala zako na sadaka zako zimekubaliwa mbinguni.
Mm. Mhm. Amina.
Hili jambo limtia moyo sana Kornelio. Na baadaye Kornelio huyu alikuja kubatizwa na Petro.
Mm. Mhm.
Na tangu hapo Kornelio akawa upande wa Injili na akawa supportive, anaye support kazi ya utume.
Amina. Mm. Mhm.
Kwa hiyo ni kama Kornelio na Frederick wanafanana, kila mtu kwa enzi yake.
Mhm. Mhm. Ni kwa sababu wote walisaidia watu wa Mungu katika kazi zao za uendeshaji wa Injili. Yes.
Naam, naam, naam.
Sasa Mungu anaweza kututumia kusaidia watu wake katika kazi ya kueneza Injili.
Ndio kabisa.
Anatutumiaje sasa?
Aha, asante sana ndugu mtangazaji, kwa sababu hili jambo ni kubwa sana.
Mm.
Maana vinginevyo kweli kama leta hili swali nzuri, maana msikilizaji na mtazamaji angebaki kwa Frederick na Kornelio akasahau kwamba na yeye pia na mimi pia ni mhusika kwa zamu yangu.
Na Kornelio. Mm. Mhm. Mhm.
Sasa zamu ya leo, kufadhili kazi ya Injili,
Mhm.
tunaweza tusifike kiwango cha Kornelio, kiwango cha Frederick wa Saxon, lakini kila mtu kwa zama zake na nafasi yake na uwezo wake anaweza kufanya kitu kwa ajili ya kazi ya Injili.
Mhm. Mhm. Amina.
Na njia mojawapo, ndugu mtangazaji, ambayo kwa kweli inaonekana kwa kila mtu anaweza kuifanya ni kwa njia ya matoleo ya zaka na sadaka.
Mhm. Mm.
Kwamba unapanga toa zaka na sadaka ni kwa ajili ya kuwezesha waenezaji wa Injili, Injili ende mbali.
Mm. Mm.
Na hivyo unapokuwa mwaminifu kwa zaka na sadaka, lakini pamoja na kujihusisha kumshuhudia Yesu kwa watu wengine, unakuwa umetenda kama Frederick wa Saxon, umetenda kama Kornelio wa zamani.
Mm. Mhm. Mchungaji, hilo linatukumbusha pia kuhusu kujitoa, maana huwezi kusaidia bila kujitoa.
Naam.
Ehe. Sasa neno lako la mwisho kwa mtangazaji, kwa mtazamaji wetu ni lipi siku ya leo?
Neno langu la mwisho kwa mtazamaji wetu siku ya leo linaweza kugawanyika sehemu zifuatazo.
Mhm.
Sehemu ya kwanza, kama ambavyo Luther aliutafuta ukweli na Luther akaangaziwa ukweli,
Mm. Mhm.
mtazamaji wangu unaweza kuwa Luther wa leo kwa kuutafuta ukweli, na Mungu aliyemwangazia Luther zama zile atakuangazia.
Mhm. Mm. Amina.
Kipengele cha pili ni swala zima la kuhusika na kujitoa wakfu kwa ajili ya kazi ya Mungu.
Mm. Mhm.
Luther baada ya kujua ukweli alijitoa wakfu kuutangaza na kuishi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ndugu mtazamaji wangu, baada ya kujua ukweli, hatua inayofuata kama ya Luther ni kuishi na kutangaza kwa wengine.
Mhm.
Eneo la tatu ambalo nataka kulisema sasa ni swala zima La lililofanywa na Frederick na huyu Cornelio kama visa vilivyomalizika hapa, kwamba kusupport kazi ya Injili ni wajibu wa kila mmoja.
Mm. Mm. Mhm.
Na nimkumbushe mtazamaji pia kwamba Frederick alikuwa kiongozi wa kisiasa, hakuwa mwana matengenezo, lakini alisapoti kazi ya mwana matengenezo.
Mhm. Mhm.
Kwa ndugu mtazamaji, hata kama wewe hujaamua kuwa sehemu ya matengenezo, lakini ukasapoti matengenezo, Mungu anakuangazia na Mungu anakubariki.
Mhm. Mhm. Mm. Amina.
Na kwa wengine ambao ni waumini wa kawaida na wanafahamu habari ya zaka na sadaka, ambayo kwa kweli natuambia kwamba nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Mungu kulingana na Zaburi ya 24 mstari wa kwanza.
Mm. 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 Mm.
Kwa hivi mali iliyopo kwa mtu wa kanisa na mtu asiye wa kanisa zote ni mali za Mungu.
Mm. Za Mungu. Mm.
Na hivyo ndugu mtazamaji wa Hope Channel, unaalikwa kuwa mtoaji kwa ajili ya kazi ya Mungu, na unaweza kusupport jambo kubwa sana.
Mm. Mm.
Maana mfano Fredrick alichokifanya kutengeneza hifadhi ya kumhifadhi Luther ilikuwa gharama kubwa.
Mm.
Leo anaweza katokea mtu akasapoti kazi ya Mungu kujenga jengo la ibada la watu wa Mungu kuabudia pazuri.
Mm. Mhm.
Anaweza kasapoti kazi ya Mungu kupeleka mwinjilisti mahali fulani kuifanya kazi ya Mungu.
Mm. Mm.
Lakini basi ile ya jumla ya wote wote ni zaka na sadaka.
Amina. Mchungaji, tunaomba utupatie ombi tunapofunga kipindi chetu.
Tuombe. Baba yetu mtakatifu uishiye juu mbinguni, tunakushukuru sana kwa wasaa wa thamani uliotupatia katika kuangazia jabali la matengenezo katika siku ya leo.
Mm.
Naomba umbariki mtazamaji na utubariki sote, na ubariki kazi yako kama ulivyobariki wakati wa Luther, hebu bariki wakati wetu pia.
Mm.
Kama ambavyo ulimwamsha Luther kutafuta ukweli, hebu mtazamaji pamoja na sisi wote tuweze kuwa tayari kutafuta ukweli, na si kutafuta tu tukaubakiza mahali fulani, lakini kama Luther alivyochagua kuishi na kutangaza, tuishi na kutangaza.
Mm. Mm.
Mbariki mtazamaji kwa namna pekee sana, akabarikiwe na kukutegemea wewe. Lakini katika swala zima la toba na maungamo, tunakushukuru ya kwamba sasa sio kwa njia ya vyeti tena, lakini kwa njia ya damu ya Yesu Kristo.
Mm. Mm.
Na kila mmoja anaweza kutubu na kuungama na kusamehewa dhambi yake, kuungama kwa Mungu kupitia damu ya Kristo. Mungu bariki mtazamaji, bariki na watendaji katika Hope Channel pamoja na kipindi hiki katika jina la Yesu. Amina.
Amina. Mchungaji, nashukuru sana kwa siku ya leo.
Amina.
Mungu akubariki. Karibu tena siku nyingine.
Amina. Asante, ubarikiwe sana.
Amina.
Amen.
Mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, hadi kufikia hapo kipindi cha Kitabu cha Dhahabu hakina la ziada siku hii ya leo. Ni matumaini yangu umebarikiwa sana, ni matumaini yangu umepata kitu, ukaondoka na kitu, na utakitenda hicho kitu ambacho umekipata kutoka katika kipindi chetu cha leo. Na ni matumaini yangu ni kitu kizuri ambacho kitakutoa hapo ulipo, kukubeba, kukupeleka sehemu nzuri na sehemu salama katika swala nzima la imani yako. Kumbuka ulikuwa nami Rebecca Dennis nikiwa naye mchungaji Amos Lutebekela siku hii ya leo. Hadi siku nyingine, kwa heri.